Lako litukuzwe. Baba kama kichwa cha familia unabeba mamlaka kubwa sana. Mungu anaitambua, unaitwa baba na Mungu wa mbinguni naye anaitwa baba. Usisahau hilo, wewe ni balozi wa Mungu kupitia upendo wako kwa wanafamilia. Mama anatengeneza matumaini kwako, watoto wanatengeneza matumaini kwako, hata majizi wakisikia besi hawasogei katika ile nyumba. Je, unatambua hilo? Wakisikia tu besi, habari za leo hapa. Majizi wasema, baba yupo, mzee yupo leo, mzee yupo. Wewe ni balozi wa Mungu na mamlaka kubwa sana, itumie. Mamlaka ya Mungu inawakilishwa na baba zetu wa duniani hapa. Ndio maana sala ya Bwana haisemi mama yetu uliye mbinguni. Wewe ni baba. Haleluya. Wewe ni baba. Lakini baba kama mume, kuna majukumu yanayoandamana. Jambo la kwanza, jiamini kuwa wewe ni kichwa cha familia. Ni kichwa cha familia katika mambo mengi, mojawapo ikiwa ni mambo ya kiroho. Baba, uwe jembe basi, utukutegemee tegemee. Uijuejue basi Biblia, ujuejue basi mambo ya kiroho, ili watoto wakishindwa hata maswali, Musa alimuoa nani, wasiende kwa mama. Alafu wakijibiwa na mama wanacheka, nimemuuliza baba ameshindwa. Si tayari umeshaonekana wewe ni mwepesi. Uwe basi katika mambo ya kiroho, uwe kielelezo. Kanisani mapema, unajiandaa mapema, unaelekeza familia yako imche Mungu mapema, ili ikusaidie. Wakimcha Mungu itakusaidia wewe kuwalea kwa uzuri, maana wewe ni kielelezo katika malezi. Kijamii uwe kielelezo rafiki, jiamini, jua vitu ambavyo hata mama wakati mwingine haviwezi kuvielewa, na kwambia ngoja basi nitamuuliza mme wangu alafu nitakupa jibu. Lakini sasa mama akiwa mbele anajua vitu vingi wewe hujui, basi matokeo yake wakati mwingine utajihisi anakudharau. Lakini kiakili uwe jua vizuri, na kihisia uweze kudhibiti vitu vidogo vidogo ambavyo kina mama tunaongozwa na hisia kuliko akili, basi kuliko uhalisia, noti akili kuliko uhalisia, basi wewe uweze kudhibiti zile hisia na familia yako iweze kutembea kwa uzuri. Haleluya. Kama unanisikiliza nyosha mkono angani nikuone. Bwana akubariki sana. Lakini jambo la pili, fanya wajibu wako kwa mke na watoto wako. Neno kwa ufupi ambalo naweza nikatumia katika wajibu ni CPP, care, protect na provide. Changamoto iko hapa, wanaume wengi hii leo wamekwepa majukumu yao na kutelekeza familia kwa wanawake. Ada ya mtoto wako inalipwa na nani hujui? Mtoto wako yebo yebo amenunuliwa na nani hujui? Utashangaa hata houseboy ndio kanunua shati la shule la mtoto wako. Wewe hujui na hutaki kujua na hutaki kuhusika. Haipendezi. Linda, jali, toa kwa ajili ya familia yako. Tuseme wote, linda, toa, jali. Wewe ndio unakuwa ni baba ambaye ni kielelezo, ambaye unafanya kwa wajibu wako. Na kukumbusha, jioni inakuja, fanya ujanja ujanja hapa. Uzeeni ndio fainali. Watoto wanajali yule waliyemuona akiwajali wakati wa utoto. Ukiuliza shati la nani, mama kanunua. Viatu vya nani, mama kanunua. Na wamama nao wanawachongea wakati mwingine, mimi niwape siri. Unatoa hela wewe, wakati wa kuleta zawadi hakutaji. Anasema vaa mwanangu viatu nimekununulia, nimekununulia. Wamama wenzangu, naomba tupone. Ikiwa ni baba ametoa hela, hebu mtaje baba yenu amewanunulia nguo ili naye wamtazame vizuri. Haleluya. Mama hakutaji chakula, kuleni wanangu kapilau nimewapikia, wakati hela umetoa wewe. Katika mkao kama huo, tafuta na wewe jinsi ya kuwatoa watoto wako out ili ujipepelee. Jioni ikifika wakupeleke Dar es Salaam kwenye matibabu Muhimbili. Haleluya. Utakaa kijijini uzeeni, mama ameenda kulea mjukuu Dar es Salaam mpaka utashangaa. Maana wakati huu wa asubuhi hujajionyesha onyesha. Huyo alijionyesha kwa kunyonyesha, kakoroga uji, kanunua vinguo, kajipepelea. Wewe umesinzia. Na kukumbusha, changamka wewe baba uliye mdogo mdogo, usichonganishwe. Wapendwa, mpende mke wako. Enyi waume wapendeni wake zenu, Waefeso 5:25 mpaka 33. Penda, penda, penda. Ni mkorofi, penda. Ana kiburi, penda. Oh, upendo usitiri wingi wa dhambi. Haleluya. Mpende hivyo hivyo, ni kabishi, kapende. Si hata simba ana mke. Si ndio? Kapende hivyo hivyo. Na unaambiwa simba jike ni mkali, lakini kwa mume wake anapoa, maana anaonyeshwa upendo. Kapende hivyo hivyo kale kamama. Ishi na mke kwa akili, sio nguvu.
Umeshaambiwa huyu ni kiumbe, na sio dhaifu kwamba ana akili timamu, ana akili, ndio maana umeambiwa uishi naye kwa akili, usimchukulie poa. Ana akili, atakuyumbisha kichwa. Huyu anaongozwa na hisia, kidogo amelia, kidogo amecheka, kidogo amebadilika, kidogo amekuwa mwingine. Usipotumia akili atakuyumbisha. Utaishia kumtufua mangumi, na ulishaambiwa ishi naye kwa akili. Ukimtufua mangumi umekosa kutumia akili. Si ulishaambiwa? Oh, sina muda wa kufafanua. Karibuni kanisani kwangu, nitawapa maelezo zaidi. Baba kama mlezi, baba kama mlezi, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mithali 22 mstari wa 6. Kielelezo cha kulea ni baba wala sio mama. Nitaenda kuonyesha takwimu mbalimbali hapa. Baba ni kichwa, baba anapaswa kulea. Kielelezo chake ni kikubwa kwa ajili ya maisha na mustakabali wa mtoto wake wa kike au wa kiume. Baba kama mlezi, ukaribu wa baba kwa mwanaye ni muhimu sana kwa maendeleo ya mtoto kijamii na kihisia. Kumbuka rafiki, baba kama mlezi, watoto wa kiume wanahitaji ukarimu wa baba yao kwa hali ya juu sana, na ili waweze kutambua wanaume wao, kuimprove manhood, wanahitaji ukaribu wa baba. Kuhakiki maumbile yao na kujiamini, wanahitaji ukaribu wa baba. Hii leo watoto wanalelewa na mama zao, wanaona mama zao wakipaka wanja, wanaona mama zao wakiongea kwa kutikisa kama mkono. Hata watoto wa kiume nao sasa hivi wanafanya hivi, maana muda wote wako na nani? Na mama. Unatengeneza mwanaume wa aina gani ambaye wewe haupo wakati wowote? Haoni misuli ya baba ikikazwa kwa kubeba kitu kizito. Haoni baba wakitembea naye kwenda kukata mti. Haoni baba wakitembea naye kwenda garage kurekebisha gari. Haoni baba akifungua tairi ya gari. Baba haupo wakati wote. Mtoto wake wa kiume anaona wapi ubaba, akaujua ubaba. Kizazi cha watoto wa kiume hivi leo kinaendelea kupungua, maana wanaume wengi wamesahau kushika doria. Oh oh, sema oh oh. Baba kama kielelezo katika kazi, unafanya sehemu kubwa sana ya kielelezo katika kazi ambayo tunahitaji kuifanyia kazi. Baba ni kielelezo cha upendo. Sikia, mwambie rafiki, sikia. Watoto wa kike nao huhitaji ukaribu wa baba ili kujitambua, kujiamini na kuboresha mahusiano baina ya jinsia tofauti. Yaani yeye hajawahi kuguswa na ndevu za baba kwa kumkumbatia. Ongera mwanangu, umefaulu form 1. Akagusa na zile ndevu, akaziona ni nywele za kawaida. Siku zote mtoto wako wewe haupo, hujawahi kumhagi. Mara ya kwanza anakutana na Mr. X nyuma ya nyumba, akamgusa, atakuwa kichaa siku hiyo hiyo. Nakwambia. Tengeneza mahusiano na mtoto wako wa kike, ajue watu wa jinsia tofauti ni salama na ni sawa, na itamtengeneza saikolojia chanya hata katika ndoa yake siku za usoni. Ndoa nyingi zina changamoto, wanawake wanasumbua maana walinyimwa upendo na baba zao, wakanyimwa kutazama chanya na baba zao, wanakuja kutazama wenzi wao hasi, maana hawajawahi kupewa sura chanya hata siku moja na watu wa jinsia ya kiume, ambao wa kwanza akiwa ni baba yake. Hello. Baba una muhimu mkubwa. Kielelezo cha baba kwa binti yake, ikiwa binti atalelewa bila baba, kisha mama yake akawa na mahusiano na wanaume zaidi ya mmoja, hawezi kupata fundisho la upendo wa kweli, huruma, kujali na tabia njema na uaminifu. Watoto wana mashaka, huyu tena kaja naye nimuite baba, na huyu naye anachukulia swala la mapenzi kama swala la biashara. Leta tumaini kwa watoto wako rafiki, wathamini watoto wako, watendee mema, haijalishi una uwezo kiasi gani. Fanya jambo ambalo mtoto wako atafurahi. Siku moja tokelezea tu, leo nachoma kuku kwa ajili ya watoto wangu. Usichome kuku wa kuwauzia wengine nyumbani kwako, watoto wanaambulia moshi. Leo nachoma kuku kwa ajili ya watoto wangu ili wale tu, choma wawili, watoto wape kisu, wajikatie. Leo baba katufurahisha. Pale nje, andaa vizuri uwanja wako pale nje, wape watoto surprise ya kuwachomea kuku wagawane. Eti siku zote mtoto wako ni kipapatio, mapaja yote unameza. Hapana, hapana. Enyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata nini? Tamaa. Baba, nitawezaje kuleta tumaini kwa familia yako? Ni sehemu yangu ya mwisho sasa. Kuna kitu kinaitwa ubama, ukosefu wa baba maishani. Mwambie rafiki yako, na wewe unaumwa ubama. Ukosefu wa baba maishani. Na ukosefu wa baba maishani huu haumaanishi kwamba baba kafa au wewe ni mtoto wa wapi. Hakuna mtaa uzai mtoto, nisije nikasema hilo neno. Kila mtoto wa mtaani ana baba yake na mama yake. Sikia, Kutokuwepo kwa baba sio kukosekana kwake kimwili, bali ni kutokuwepo kiakili pamoja na wanaye. Na yeye anakuwa na ulimwengu wake, amewatelekeza watoto, watoto wana ulimwengu wao. Hao watoto unawatengenezea ugonjwa unaitwa ubama, ukosefu wa baba maishani. Mwandishi mmoja aitwaye Charles Ballard alifanya utafiti wa ugonjwa huu wa ubama, ukosefu wa baba maishani, na ulikuwa na matokeo. Dalili za ugonjwa huu wa ukosefu wa baba maishani ni vurugu. Mtoto anatafuta status quo kwa wenzake, anataka apambane awe mbabe, wamtambue yeye ni nani. Maana kule nyumbani hana kielelezo, anatafuta kielelezo atoke vipi yeye kama yeye. Dalili nyingine ya ubama ni kutokujaliana. Watoto hawajaliani, maana hakuna kielelezo cha kujali, hawajajifunza wapi kujaliana. Dalili nyingine za ubama ni ubinafsi miongoni mwa watoto. Huyu ana baba yake, huyu ana baba yake, wanakutana nyuma ya nyumba, anapewa matumizi ya shule na mwingine huko. Wapendwa, yote hayo yanaleta changamoto kwa watoto. Lakini hofu na kutokujiamini miongoni mwa watoto inasababishwa na hii changamoto ya ubama. Sasa utafiti umefanyika Marekani kuhusu mchango wa baba katika vitendo viovu vinavyofanywa na watoto na kutolewa katika kitabu kinachoitwa Men Against Domestic Violence. Na haya ndio matokeo yake. 63% ya vijana wanaojinyonga wanatoka katika familia ambazo hakuna baba, ambako kuna ubama. 70% ya vijana wahalifu walio katika taasisi za serikali. 71% ya vijana wanaoacha shule katika ngazi ya sekondari. 75% ya vijana wagonjwa kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. 80% ya vijana walio na kesi za ubakaji. Ametoa wapi maana wa mwanamke? Hajaona kokote mwanamke akithaminiwa. Amekuwa ni chombo cha kuvuruga na yeye anajihisi kufanya vitendo vilivyo viovu. 85 ya watoto walio na tabia zisizofaa, 85 ya vijana wote walio gerezani, na 90% ya watoto watoro na watoto wa mitaani wanatoka katika familia zisizokuwa na baba. Haya yote ni matokeo ya ubama. Wapendwa, mwanaume muungwana, mwandishi mmoja ameandika kitabu kinaitwa Gospel Workers, ukurasa wa 123, ana haya ya kusema: Ukristo utamfanya mwanaume kuwa muungwana. Yesu alikuwa mwenye heshima na adabu hata mbele ya watesi wake. Wafuasi wake wa kweli watadhihirisha roho hiyo hiyo. Tumtafute Mungu, kaka zangu na baba zangu, tumtafute Mungu, atatufanya tuwe waungwana ili jamii ige kutoka kwetu kuwa baba vielelezo ambao ni mabalozi wa Mungu. Sehemu ya mwisho, linda heshima yako kwa kula vyakula bora pamoja na watoto wako. Unapokunywa supu kule mtaani, watoto wamekula tembele nyumbani, haifai. Leta supu mle pamoja na familia yako nyumbani. Wapendwa, usile hadharani bila sababu. Unamung'unya pipi, ndevu hazifai kula pipi mtaani. Unatafuna mahindi barabarani, ndevu zinachafuka na yale mavumbi ya mahindi. Oh, jifiche, ingia ndani ya gari lako, mwambie mama akuchomee muhindi, kula ndani ya gari au nyumbani. Halo, linda heshima. Usilie mbele ya mkeo na watoto hata kama umeumizwa kiasi gani. Besi imeumbwa kwa mamlaka, sio kulia. Halo. Sio una jamani, hili swala limeniumiza sana. Wewe usikae kwenye magenge pamoja na rafiki za mkeo na kupiga soga, utasutwa. Kaa mbali, ili kundi ni kundi maalum, ishi nalo kwa akili. Jamani, ni sehemu yangu ya mwisho. Linda familia yako, hakikishia usalama dhidi ya vitendo viovu. Ilisha akili yako kwa mambo yafaayo, kwa kusoma vitabu bora vitakavyokufanya uwe mwanaume bora. Epuka kuangalia picha na kusikiliza mambo yanayoharibu akili na hisia zako. Michezo ya kupigana vita, ngumi na mambo yote yanayoleta sababisha aggression ndani ya moyo wako yatakufanya uweze kubadili saikolojia yako, uwe mpambanaji zaidi kuliko mleta amani na upendo kwa familia yako. Bwana akubariki, Bwana akuneemeshe, akufanye uwe baba kielelezo utakayemthamini mke wako na kuishi na familia yako kwa ajili ya maandalizi ya hapa duniani na kwa ajili ya umilele pia. Bwana akubariki sana, tukutane katika vipindi vingine.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.